Kwanza utakubaliana na mimi kwamba hujawahi kuniona kwenye kuzungumza habari kumzungumzia rais, hujawahi kuniona. Lakini hiki ambacho rais wetu anakifanya kwenye michezo ni kitu kikubwa sana ambacho kila mtu mwenye ufahamu na hata usiwe na ufahamu mkubwa sana unaweza tu kuelewa kwamba huyu mama kwenye eneo hili amefanya maajabu. Manake nisiseme amefanya vitu sijui ni maajabu. Kwa nini? Kwa sababu wawekezaji wengi walikuwa wanaogopa kuwekeza kwenye michezo, hususan kwenye boxing. Boxing ulikuwa ni mchezo wa wahuni, wakabaji, watu walioshindwa maisha, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anaweza kuweka hela zake. Huwezi kupanda kwenye shamba ambalo halina rutuba. Kwa nini? Yani mtu anaona hii ni nini? Kwa hiyo ikaonekana ni kitu cha hofu. Lakini mama alichokifanya kwenye boxing, maana ndio naizungumzia zaidi, mama amekuja kuupa nguvu huu mchezo. Utaona mchezo huu leo mtu kama Mafia ameinvest a lot of money. Yaani hizi ni hela nyingi, ni hela nyingi. Unaweza kwenda kununua vitaru. Yeye amekuja kuziweka kwenye mchezo huu wa ngumi. Leo wale vijana ambao walikuwa wanaonekana hawana maana, ni wakabaji, wanapigana huko ama cha mchana usiku wanaenda kuibia watu. Leo wamejiajiri kupitia mchezo huu ambao serikali kupitia mama yetu imeruhusu na kutengeneza mazingira mepesi ya watu kuona hapa ni mahali salama. Hakuna mtu anaweza kuwekeza mahali pasipo na security. Watu leo Mafia wamekuja kuwekeza kwenye mchezo huu kwa sababu security ipo. Leo hii wale vijana ambao ulikuwa unaona mtaani wanakaba, wanafanya nini, hawana maana, hawana maadili, wanatukanwa, wanapuuzwa. Tangu walipochukuliwa na Mafia, leo huwezi kukutana na bondia kutoka Mafia yuko kwenye daladala. Huwezi. Kila bondia wetu ana gari. Sasa hivi tuna plani ya kujenga kitu kinaitwa Mafia Village. Kila bondia wetu atapewa nyumba, wataishi huko. Unaona, lakini tuna mpango wa kwenda nchi nzima kwa sababu hiki kitu ambacho mama amekifanya, kufanya kitu kinaitwa Mafia Boxing Search. Twende kwenye kila kata, kila mkoa, kila wilaya, kila kanda, tukaangalie vijana wenye uwezo wa kuletea heshima mchezo huu na kuletea heshima taifa letu. Haya yote yanafanyika kwa sababu mama huyu Daktari Samia Suluhu Hassan ameruhusu watu wawekeze bila mizengwe, kitu ambacho kilikuwa hakitokei hapo zamani.
Tunaenda Masaki na pale ngumi zinapigwa na timu yako na kwenda chooni, ukirudi unaikuta mkanda mkubwa unaenda kuchezwa pale Superdome.
Yeah.
Una nini la kuambia WBO kwa mara ya kwanza tokea Tanganyika imepata uhuru, mkanda hujawahi kuchezewa.
WBO. Yes. Yes. Yes.
Una nini la kuambia Watanzania kuhusiana na mkanda huo, lakini pia kuhusiana na mazingira mazuri ya Superdome Masaki?
Kwanza nataka niwaambie mabondia, kwa sababu kwa kawaida tabia huwa ina kawaida ya kumtangulia mtu mbele. Wewe kama ulikuwa nyumbani kwenu mnakunywa chai na chapati tatu, siku ukija nyumbani kwangu ukanywa chai na chapati moja, kwa sababu ya tabia yako utasema tu, lakini hapa zingekuwa tatu pangenoga. Wako mabondia wengi sana ambao walikuwa na deserve kuwa sehemu ya hili pambano, lakini wabadilishe tabia zao. Yaani huu mchezo hautaki usela mavi mavi, hautaki. Unataka heshima, kujitunza. Nimekuwa nikiwaambia mabondia pale Mafia kwamba huu ni mchezo wa muda mfupi sana. Kama unazipenda pombe, subiri miaka 10 tu, utalewa sana. Kama unapenda mademu, subiri miaka 10, utalewa sana. Huwezi kupigana miaka 10 ukiwa kwenye nguvu ile ile. Ni mchezo wa muda mfupi, so unahitaji kuwa na discipline ya hali ya juu sana. Kwa hiyo niwaambie watu wote wa Tanzania wote, Boxing Day ni mtoko wa kifamilia. Hii mikanda ambayo unaisema kwa mfano hii WBO haujawahi kuja kwenye nchi hii, sio tangu tu tupate uhuru, hata wazungu wenyewe hawajawahi kuleta wakati wanatutawala. Na sio sisi, haujawahi kwenda Uganda wala Kenya, ni East African Central. Hii ndio kwa mara ya kwanza unakuja kwenye nchi hii. Huu ni mkanda unaokuja kuheshimisha taifa letu. Ni mkanda ambao unaenda kuieleza dunia kwamba Tanzania kuna ngumi. Angalia advantage ambayo Mafia wanalipa taifa hili. Huko duniani watu hawatasema Mafia, watasema Tanzania kuna ngumi. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tuchukue jambo hili kama jambo letu la kitaifa, sio jambo la Mafia. Hili sio jambo la Mafia. Na mimi ni msemaji wa Mafia, nataka niliweke hili very clear. Hili sio jambo la Mafia, hili ni jambo la nchi.
Sababu tumeona pia mabondia kutoka Knuckles Mfaume anacheza.
Na sio tu kucheza. Mfaume anatoka Knuckles.
Ni sisi Mafia tumemchukua, tumempeleka South Africa kuweka kambi. Ni sisi Mafia, sio Narcos. Ni sisi Mafia. Ndio maana nakwambia hili ni jambo la nchi, sio jambo la Mafia. Kwa hiyo kila Mtanzania mahali alipo ajue kwamba tarehe 26 taifa litakuwa lina tukio, na ukiacha kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa siku zilizobakia hakuna tukio kubwa kuliko hili. Ukiacha kuzaliwa kwa Yesu Kristo tarehe 25, tukio la pili kwa ukubwa kwenye taifa hili ni tarehe 26 kwenye pambano hili. Unauona mkanda huo tu, sisi tuna mikanda mitano tarehe 26. Haijawahi kutokea kwenye taifa hili toka Tanganyika mpaka leo Tanzania. Kampuni moja kama sisi Mafia kuleta mikanda mitano ikapiganiwa kwa siku moja, lakini hayajawahi kutokea mapambano 13. Mapambano 13 ya kimataifa international, watu wenye level kubwa, watu ambao wanaanzia nyota 2 kwenda juu. Hatuna si mtu mwenye nyota moja hapa hataki kuja kupambana, ni nyota 2 kwenda juu. Wakaja 13 kwenye taifa hili kupambana kwa wakati mmoja, haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunaposema tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu watu kuwekeza kwa uhuru bila mizengo mizengo, kufuatana kufuatana, simu za usiku, mara huyu ana bunduki ana kabiu, huyu ana nini. Hili ni jambo jema sana wamelifanya. Nimesema mwanzoni, hujawahi kuniona natokea nasema haya mambo kuhusu hiki alichokifanya Mheshimiwa Rais. Hujawahi kuniona tangu amekuwa rais. Leo ni kwa mara ya kwanza nimesema. Nimesema kwa sababu ndio ukweli. Mimi si aina ya wale watu wanaosifia kila jambo. Siko hivyo. Sikuzaliwa hivyo. Mimi sio huyo. Mimi nasemaga la ukweli tu. Kwenye boxing mama ameweza. Ameweza. Lakini sio boxing, hata kwenye mpira wa miguu. Juzi kuna watu wamekula milioni 700. Nikuulize swali, hivi unafikiri mama mabondia wetu wakichukua hii mikanda, hasa huu wa WBO ambao hujawahi kufanyika Tanzania, unafikiri mama zile 700 zinaishia kwenye mpira? Nani aliyokuambia? Mama ni wa wote, ni rais wa wote. Sisi wote ni watoto wake. Kama amewekeza kwenye filamu, amewekeza kwenye mpira wa miguu, na sasa kwenye boxing tunampiga mtu mkanda, tunampelekea Ikulu. Huu mkanda, na anamwambia msemaji wa serikali Grayson, kaka yangu, rafiki yangu kipenzi, Ikulu lazima ipokee hii mikanda kwa sababu ni mikanda mikubwa, inaleta heshima kwa nchi, lakini haijawahi kutokea kwenye nchi hii. Kitu cha kwanza ni lazima kipelekwe Ikulu. Kwa hiyo Grayson atatupokea Ikulu, tutampelekea mama mikanda yake, na nimewaambia mabondia wetu, kama unajiona utapigwa tarehe 25 Yesu akizaliwa, ondokaga nisikukute tarehe 26. Hey, sasa kama unapigwa unakuja. Hey, sasa wewe kama umejiona kabisa wewe unapigwa, unatafuta nini Mafia? Sisi hatujui ile mambo ya kupoteza tarehe 26, tumejipanga, tumeinvest a lot. Watu wetu wametrain nje ya nchi. Lakini hapa tuna walimu kama Hamisi Mwakinyo, kaka yake Hasani ndiye mwalimu mkuu wa timu yetu. Leo hii shekhe, hawa vijana wanawezaje kupigwa? Yaani wanapigwa pigwaje? Mimi sijui wanapigwa pigwaje. Nimewaambia kuna kijana tunamuintroduce tarehe 26 anaitwa Mchanja. Shekhe, huyo mtoto ana mwili mdogo mdogo hivi. Pale alikuwa ananiuliza Wema Sepetu, lakini mbona yule Mchanja mwili mdogo? Nikamuuliza Bruce Lee alikuwaje? Bruce Lee alikuwa na mwili mdogo, anapiga nchi dunia nzima. Dunia nzima. Hamna mtu anakohoa kwa Bruce Lee. Kwa hiyo huyu Mchanja tunakuja kuwaonyesha Watanzania kwamba kwenye nchi yenu kuna mtu anaitwa Mchanja amezaliwa. Huyu mtoto kuanzia siku hiyo asipokuwa bondia namba 1 mwenye heshima kwenye taifa hili, niite Zumaridi.
Msemaji, tuweke sawa, Tanzania wamekuwa na uoga baada ya kumwona Semele anacheza na Shigamba, Frank Shigamba.
Frank, yes.
Watu wakawa wanauliza Frank atamweza Shigamba, atamweza Asemele? Asemele mfupa mgumu, amempiga tua. Selemani Kidunda tuliona namna yake pale. Watoe hofu wa Tanzania.
Unajua watu wengi hasa huku kwetu Tanzania, kwa sababu hatujaendelea, wanadhani ukiwa na mwili mkubwa wewe ndio bondia. Kumbe unaweza kuwa tu ugumu wa maisha, umebeba mizigo imekuvimbisha na nini. Unaweza kuwa tu na mwili wa kawaida, lakini hapa uko smart. Sasa bondia kama huyu nani William namsema Shemele ni bondia mzuri, hakuna mtu asiyojua. Waulize watu wote wa ngumi walioko humu ndani, watakwambia yule mtu ni hatari. Tunaona mara ya mwisho hapa hakupigwa, alikuwa anapigana na Kidunda, ilikuwa draw nafikiri.
Kapiga. Kidunda draw.
Ilikuwa draw, sio?
Ilikuwa draw, yes.
Ilikuwa sare.
Lakini ile sare sikuipenda.
Ilizua manong'ono mengi sana.
Sikuipenda, mimi mwenyewe sikuipenda. Ile sare sikuipenda.
Kwa nini hukuipenda?
Tulimdhulumu. Sasa si mnataka ukweli? Tulimdhulumu. Huyu mtu alikuja hapa alitupigia kiduku kama mtoto mdogo. Haikuwa kumpiga, alikuwa anamchapa. Si mliona? Kiduku alichapwa kama mtoto mdogo. Sisi kama Mafia tumesema hivi, kila aliyewahi kuja kuchukua utukufu kwenye taifa hili ataurudisha. Huyu Frenki unayemuona wewe ndiye mtu pekee anaweza kuwatetea kaka zake, kwa sababu Frenki bado ni mtoto mdogo. Nakwambia maajabu ambayo Frenki atayafanya, yule Shemele sijui kama hajastaafu. Frenki ni bondia mwenye uwezo mkubwa sana, lakini Mafia ina kawaida hiyo na mabondia wengi wenye uwezo, lakini wamekaa nyuma nyuma hivi. Tuna introduce mmoja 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 mmoja, tunakwenda kumintroduce Frenki tarehe 26. Eh bana, mje mchukue milioni milioni, mje mchukue milioni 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 hela.
Ha? Milioni hela, milioni makofi.
Yule bwana akimpiga Frenki.
Jimmy hapo hapo. Jimmy hapo hapo kwa Asemale. Asemale mara ya kwanza kabisa anatangazwa Tanga, alikuwa apigane na Pius Mpemba kutoka Nakon. Hatimaye imebadilika, ameingia Frank. Unadhani nyinyi kama Mafia mmepima kwamba Pius hatamuweza, sasa mnataka kulimaliza hilo la Asemale kwa Frank?
Au ile ndo kauli yako kwamba mabondia waache usilamali?
Pius ni bondia mzuri sana na Frenki ni bondia mzuri pia, lakini yule bwana pia ni mzuri ambaye ameshajitangaza. Pius kukosekana kwenye pambano hili si kwamba ana uwezo mdogo, angeweza tu kufanya makubwa, lakini sisi kama Mafia tunamwamini zaidi Frenki kwa sababu ni kijana ambaye tuko naye muda wote. Unajua Pius anatoka Nakos, lakini Frenki ni mtoto wa nyumbani ambaye tayari tumemuona, tumemtrain, wamekuja walimu, wamemwangalia. Hawa wakaka zao unaona wako Nakos, wakina Mfaume, wakina nani, wanakuja nao wanatoa ujuzi wao kwa vijana, wanawaangalia. Frenki tukagundua ana uwezo wa kutuletea heshima kwa haraka zaidi, ndio kwa sababu tumemuondoa Pius tukamweka Frenki. Na nawaambia Frenki anaenda kuchukua ujiko mkubwa sana kwenye hili taifa. Unajua Frenki ni anakwenda kwenye hili pambano kama underdog, lakini maajabu atakayoyafanya shehe, hakuna gym Tanzania watu wanafanya mazoezi kuliko Mafia. Haipo, haipo. Unajua Mafia watu wanalala masaa mawili mawili tu. Mafia mabondia wa Mafia wanalala masaa mawili tu kila siku, wanafanya mazoezi sana. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie tarehe 26 kuna kitu kipya tunaenda kukisema ambacho hiki hatutasema kwa midomo, tutasema kutokana na event yetu tarehe 26. Kuna kitu tunaenda kuiambia nchi, tunaenda kuiambia Afrika kwamba we are there. Sisi ndio wafalme wa mchezo huu Afrika. Hatuzungumzi habari ya Tanzania. Mafia tumevuka hiyo level kwa uwekezaji ambao tumeufanya. Mafia sisi hatushindani Tanzania. Sasa hivi tumevuka, na ndicho tunataka tukakuintroduce kwa Afrika na baadaye twende duniani, kwamba ukija Tanzania kwanza unazungumzia Mafia, lakini mtu akitoka duniani akija Afrika kwanza anazungumzia Mafia Boxing. Hayo hayatafanyika tu ndani ya ulingo. Mikakati yetu, mabondia wetu waishi maisha mazuri ya kifahari yanayolingana na kile wanachokifanya kwenye ulingo. Hili ni jambo la kwanza Mafia ambalo tumeanza kulizingatia kwa vitendo. Nimekwambia mwanzoni, leo ukija Mafia, mabondia wetu wanatembelea magari. Ukutani na bondia wa Mafia kwenye daladala anafanya nini? Anatafuta nini? Ukutani naye. Kwanza akijua nimejua, anajua hiyo ni hatari kwake. Lakini jambo la pili, hawa watu baadaye, huu mchezo ni wa muda mfupi, watakuwa na maisha yao. Baada ya kuacha ngumi wataishije? Jamani, nimekuambia tuna mpango wa kujenga kitu kinaitwa Mafia Village. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha hawa vijana pamoja na kupigana, lakini baada ya kustaafu wanaendelea na maisha. Mimi ni mtaalamu, najua ni mkufunzi wa watengeneza filamu Tanzania. Wako vijana nimeanza kuwatengeneza ndani ya Mafia kwamba wewe hauna miaka 10 mbele huko, njoo hapa, huku unaendelea kupigana, huku namtengeneza, anakuwa mtengeneza, anakuwa mwigizaji wa filamu. Ndivyo wanavyofanya Ulaya wapiganaji, unamwona huku anacheza sinema, huku anafanya nini. Maana baada ya ngumi, ili ufanye kazi zinazoendana na ngumi, uwe refa, Ama uwe kocha, utamfundisha nani? Umeelewa?
Jimmy, tumalize la mwisho.
Ndugu yangu, hii interview ni muhimu sana kwangu Sheikh.
Basi mimi naomba basi la mwisho.
Sawa.
Umetuambia tarehe 20 hapa okay sawa, tarehe 20 hapa umesema kuna fight. Watu wanajiuliza ni fight gani wakati fight ni kubwa ni tarehe 26.
Tarehe 20 tunachokifanya hapa, unajua mabondia tunao wengi kama nilivyosema. Wengine watajisikia vibaya wasipocheza. Kwa hiyo tumetafuta mabondia kutoka sehemu tofauti tofauti ambao watakuja kupambana hapa tarehe 20. Ni pambano ambalo wapambanaji wetu wa Mafia zaidi ya 10 wako kambini sasa hivi Mbezi, wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya tarehe 20. Hawa ni wale tu ambao hawatapata nafasi tarehe 26. Yeah.
Bwana Jimmy, tumeona Mfaume anapanda ulingoni tarehe 26 kutoka Knuckles. Tutegemee siku Mafia ikimpandisha jukwani Hassan Mwakinyo. Wewe ni msemaji.
Yeye ni Hasani ni bondia kama walivyo mabondia wengine. Kama utafika wakati atahitajika kupanda kwenye jukwaa letu atapanda. Atapanda kwa sababu sisi kila bondia wa Tanzania tunamuheshimu, kila bondia wa Tanzania sisi Mafia tunamuheshimu, na kila mwenye uwezo tunaheshimu uwezo wake. Kwa hiyo hata Hasani sisi Mafia tunaheshimu uwezo wake. Kwa hiyo ukifika wakati, kuna mtu mmoja pale anaitwa Doto anasemaga ukihitajika, akihitajika ataitwa tu. Mafia nimesema sio chombo cha kwetu sisi wana Mafia, ni chombo cha nchi. Kwa hiyo kila Mtanzania mwenye uwezo, milango ukifika wakati wa kumfungulia tutamfungulia.
La mwisho, kuna event nyingine huwa zinafanyika tarehe 26. Neno la kuwaambia watu wengine.
Kuna event nyingine kama hii
Lakini haifanyiki Dar es Salaam.
inafanyika wapi?
Bukoba Muleba.
Wafanye kwa sababu ndio vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unaona Mafia peke yetu hatutaweza kuaccommodate nchi. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine anafanya Bukoba, jina la Bwana na lihimidiwe na akafanikiwe sana, aendelee kustawi kwa sababu naye lengo lake ni kusaidia mabondia. Unaona, tunachozungumzia hapa ni fight ya kipekee ambayo itafanyika Superdome Masaki. Na hii sio Tanzania, Afrika. Siku hiyo macho yako Superdome. Afrika inaangalia Superdome. Kwa hiyo kama ya Bukoba wataangalia watu wa Bukoba, it is okay, ni nzuri, waendelee nayo. Lakini Afrika itakuwa Superdome. Mabondia 13 kutoka nchi mbalimbali watakuwa pale. Unategemea Waafrika watakuwa wanatazama wapi siku hiyo? Watakuwa wanaangalia Bukoba. Kwa hiyo wengine wote wanaoweza kuandaa, hata kama sio wao, wako na wengine tena wanataka kuandaa tarehe 26, na waandae, ni jambo zuri, linakuza mchezo wetu.
Semaji, tumeona video Amir Matumla, nitaka tusahau, akiwa na chifu anafanya mazoezi gym pale. Saini under Mafia ama nini kinatokea? Maana Amiri anacheza Bukoba.
Ni kijana wetu na tuko naye pale Mafia. Mambo mengine atakuja kuyaeleza mkurugenzi, lakini Amiri tuko naye Mafia, anafanya mazoezi pale, yuko kambini na vijana wetu, anakwenda Bukoba na anakwenda kutuwakilisha sisi kama Mafia. Kwa hiyo Amiri ni kijana wetu, mengine yatakuwa wazi hivi karibuni. Ni kijana mwenye uwezo sana Amiri. Ni huyu mtoto wa Matumla unayemzungumza, sio?
Ndio.
Ni kijana mwenye uwezo, lakini ni mtoto wa mtu mwenye mchango kwenye hizi ngumi kuliko watu wengi. Kwa hiyo hilo nalo sisi kama Mafia tunaliheshimu, hatudharau mtu mwenye mchango. Matumla ana mchango mkubwa kwenye nchi hii, kwenye ngumi. Anapoleta mtoto wake Mafia kama Amiri, hatuwezi kumtupa. Ndio maana umemwona Amiri yuko Mafia, hapambani tarehe 20 wala 26 hapa, lakini anaenda Bukoba. Hii ndio maana nimekuambia Mafia ni chombo cha nchi.
Shukrani.
Hapo.
Milioni.